Na nataka nizungumze na wewe ambaye unanitizama, lakini pia wewe ambaye unanisikiliza. Kuna mambo manne muhimu zaidi ambayo unafaa kujiuliza. Utajiuliza, ni maswali, ni hoja, vile utakavyoiweka, muhimu ni ujiulize kabla hujaoa. Swali la kwanza unafaa kujiuliza, je, nipo tayari kuishi na huyu mtu hata kama nitafanikiwa zaidi baadaye? Kwa sababu maendeleo, msikilizaji, hubadilisha nguvu kwenye mahusiano. Kwa hivyo inahitajika uoe mtu ambaye hata ukifanikiwa bado utamchagua yeye tena na tena na tena. Swali la pili unalofaa kujiuliza kabla hujaoa, je, nimeridhishwa ama nimejiridhisha vya kutosha kwamba atakuwa wa msaada kwangu? Sote tunajua kwamba hakuna aliye mkamilifu, so sio lazima awe mkamilifu, lakini lazima awe atakuwa ako na support kwenye maisha yako, awe ile support system kwako, awe ni mtu anakuamini, awe ni mtu wa kukutia moyo, kukupush utoke kwenye comfort zone yako, kukupush uende hatua mbele zaidi na kusimama upande wako katika nyakati zozote ngumu ambazo zitaweza kujitokeza katika mahusiano yenu. Swali la tatu ambalo unafaa kujiuliza kabla hujaoa, vipi kama ndoa isipombadilisha? Je, nitaweza kuvumilia madhaifu yake? Mimi nataka usiku wa leo ama utakaponisikia, jamani, usioe tu kwa matumaini ya kumbadilisha mtu. Hapana, ila muoe kama alivyo sasa hivi. Sawa? Kwa sababu unajua tofauti nyingi ya watu ambao wanaingia kwenye ndoa. Yeye ataingia kwenye ndoa kwa sababu mashbaby mashallah amejaliwa na tii tatu zake mjini. Lakini kesho na kesho kutwa hizo tii tatu zote zitaenda. Anaweza kuwa mgonjwa, anaweza kupata ajali, ikawa hizo tii tatu hakuna. Je, utamvumilia vile alivyo kwa sasa? Huyu mashbaby ndio ukimwangalia na kuvutia kwa kila kipembe. Lakini je, utaweza kumvumilia madhaifu yake? Manake lazima tujue kwamba unafaa kuingia kwenye ndoa kwa alivyo, sio kwa sababu unatamani wewe vile unataka awe. Hapana, hilo halitowezekana. Swali la mwisho ambalo unahitajika kujiuliza, je, nipo tayari mimi kuwajibika kwake bila kujali najisikia ama sijisikii? Kwa sababu jamanini, ndoa ni wajibu. Ndoa ni wajibu kabla haijakuwa hisia. Sawa? Kuna siku utaamka umechoka, hutaki kuongea, umekasirishwa, lakini bado unatakiwa kuwajibika. Je, upo tayari kwenye ndoa? Je, upo tayari kuishi na mtu ambaye ndio wa kwanza kumuona na ndio wa mwisho kumuona kabla hujapanda kitanda? Kuna siku wewe ukiamka mwili hautaki, uko 2.8, hutaki kupigiwa simu, hutaki kuzungumza na yeyote. Ndiye ndoa. Huyo ndiye anayeitwa ndoa. Je, utaweza kukabiliana na hiyo hali? Uko tayari kuwajibika kwake? Ujisikii ni lazima uzungumze, wajisikia ni lazima uzungumze. Hujisikii kurudi nyumbani mapema, ni lazima urudi nyumbani mapema. Hujisikii kuzungumza naye, ni lazima umuongeleshe. Wewe umezoea kuwa na watu wa marafiki wengi, ukioa ni lazima you cut those friends. Rafiki wa kwanza anahitajika kuwa yeye. Kwa hivyo kama haya maswali Hutoweza kuyajibu kwa ufasaha, basi nakusihi usioe, kwa sababu sidhani kama utakuwa upo tayari kwenye kuoa.